Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ila tunataka ni haki zetu. Piga!
Hata mimi niko chagua tufanye nini? Aidha twende straight tukafanye mkutano tuondoke zetu au tuendelee. Ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.
Kama ambavyo wamesema walionitangulia hapa, tumepigwa mabomu sana Nyamongo. Nataka nieleze maana ya haya mabomu. Nimeshapoa, ningekuwa sijapoa nisingekuwa hapa, au sio? Sasa ndugu zangu, jana nilikuwa na mikutano katika wilaya ya Tarime, majimbo yote mawili ya wilaya ya Tarime. Leo asubuhi ili niweze kuja hapa Serengeti kwenu, inabidi nipite vijiji vingi tu vya wilaya ya Tarime ili nifike hapa kwenu Mugumu. Nimepita kutoka Tarime mjini, tumepita kule juu Sirari, tukapita Borega, tukasimama Muriba, tukazungumza na wananchi, nikasalimia wananchi kwa sababu nimekuta wananisubiri. Nikatoka Muriba nikafika Nyamwaga, nikakuta wananisubiri wengi tu, nikasimama nikazungumza nao karibu nusu saa. Muda wote huo kutoka Tarime mpaka Nyamwaga nina magari mawili, ninasindikizwa na magari mawili yaliyojaa askari polisi. Mnanipata? Tumeteremka hilo bonde tukaingia Nyamongo, tumepita kote mpaka ulipo mgodi pale Nyangoto, maneno yakaanza. Tukakuta wananchi wananisubiri kwa maelfu, kwa maelfu. Nyie mnafahamu Nyamongo ilivyo. Mapolisi wakafunga njia zote, wananielekeza njia ya kuja Serengeti. Nikawaambia hawa wananchi lazima niwasalimie, lazima niwasalimie, kwa sababu ndugu zangu, tuko kwenye uchaguzi. Mimi ni mgombea urais kama alivyo Magufuli. Kuna shida gani nikisimama barabarani nikasalimia watu ambao wanataka tusalimiane nao? Kuna shida gani ya mimi kusalimia watu wa Nyamongo ambao nimewapigania kwa miaka 17 kutokana na matatizo yao ya mgodini? Mapolisi wakafanya kama wanaturuhusu hivi, wakafungua njia, tukapita. Nyuma wakaachia mabomu, tukapigwa mabomu sana sana, pigwa mabomu kweli kweli. Nikawaambia watu wangu, kuna watu walianza kusema jamani tuondoke, tuondoke, tuondoke. Nikawaambia kama hivi ndivyo ilivyo, kuna mambo matatu. Aidha nitalala hapa mpaka niruhusiwe kuzungumza na watu wa Nyamongo, au Waendelee kupiga mabomu yao au wanipige risasi. Nilimwambia askari, nilimwambia yule bwana mkubwa wao, mimi nimekamatwa na nimelala gerezani Tarime kwa sababu ya Nyamongo. Nimeshtakiwa mahakama ya wilaya ya Tarime nikiwa mbunge kwa sababu ya Nyamongo. Nimepigwa na kuchaniwa nguo hadharani nikiwa mbunge mbele ya watu kwa sababu ya Nyamongo. Nimekuja Nyamongo, napita niende Mugumu, kama siwezi nikasalimia watu hawa, hakuna mgombea mwingine yeyote mwenye ratiba ya mkutano Nyamongo, ni kusalimia tu. Kama hili haliwezekani, basi siondoki hapa. Kwa nikamwambia bwana RCO, mkuu wa upelelezi wa mkoa, nikamwambia afande, chagua, nalala hapa au napiga mabomu yako au napiga risasi zako, lakini hapa mtu haondoki. Akalegea, wakalegea, wakafungua njia, tukaenda tukafanya mkutano mkubwa sana Nyangoto, mkutano ambao tusingeufanya kama wangeniruhusu mie kusalimia watu wangu tu, maana wale watu mimi nimetoka nao mbali sana. Lakini kwa sababu ya ujinga wa polisi, kwa sababu ya ujinga wa polisi, wamepiga mabomu, wametupiga mabomu na mkutano tumefanya, halafu wakatusindikiza mpaka Serengeti. Sasa ndugu zangu, ni hivi, nataka muelewe hii vizuri. Magufuli ni mgombea urais kama mie, na yeye anafungwa na maadili haya kama mgombea mwingine yeyote. Magufuli tangu ameanza kampeni, anafanya kampeni kila mahali, hata kama hana ratiba. Hata kama hana ratiba. Tulipokuwa Kigoma, mimi na ziara Kigoma, tunaenda kufanya mkutano mahali panaitwa Kazuramimba, wilaya ya Uvinza. Magufuli alitakiwa awe Tabora. Asubuhi wakati sisi tunajiandaa kwenda kwenye mkutano Kazuramimba, tukaambiwa na mapolisi kwamba hebu subirini kwanza, Rais Magufuli anafanya mkutano wa kampeni Kazuramimba, mahali ambapo mimi ndio nilikuwa natakiwa niwe. Na hiyo sio sehemu moja tu, amesimama kila mahali, kila mahali, awe kwenye ratiba au hayupo kwenye ratiba, amesimama na kufanya mikutano na kuzungumza na watu. Sasa kama ni sawasawa kwa Magufuli, na tume haijasema neno hata moja, hakuna mtu aliyekemea hata mmoja. Kama ni sahihi kwa Magufuli, ni sahihi kwa Tundu Lissu. Kama ni haki kwa Magufuli kufanya mkutano mahali popote anapopenda, anapokuta watu wamekusanyika, ni haki kwa Tundu Lissu kufanya mkutano mahali popote atakapokuta watu wamekusanyika. Hatutakubali, hatutakubali kubaguliwa. Hatutakubali tume ya uchaguzi impendelee Magufuli kwa sababu tu yeye ndiye aliyeiteua tume ile. Hatutakubali. Hatutakubali Magufuli avunje kanuni kwa sababu tu ni rais. Hatutakubali. Tutaenda haki bin haki. Haki bin haki. Mnanipata? Sasa niwarudie kwenye manini? Maadili. Maadili. Tunazungumza nani anafanya makosa.
Magufuli amefanya mikutano kila mahali bila kufuata kanuni hizi, hajafanywa lolote. Sisi tumefanya leo, tunapita tu, tumepigwa mabomu. Sasa maadili yanasemaje juu ya haya? Kuna kitu kinaitwa mambo yasiyotakiwa kufanywa na serikali wakati wa uchaguzi, ni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kutumia madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Kutumia vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama kutumia madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Polisi wamefanya nini leo hapa? Hapa kwenu Mugumu. Si walisema walitaka kuzuia? Si walitaka kuzuia nani mkutano?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.